Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'ala sa'adata almutaakhirin fima sana'ahu almutaqaddimun wa ja'ala almauta mu'diman lilmawjudin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala imamil awwalin wal akhirin wa akramis sabiqin wal lahiqin Sayyidina Muhammadin Abil Qasim al-Amin wa ala alihi tayyibin wa ashabihi al-mutahharin alladhina ijtama'u hawla al-Mustafa sallallahu alayhi wa sallama thumma taqaddamu ila jannati an-na'im wa nahnu ma'ahum wa fihim birahmatillahi maulana ila yawmin yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Ghafara Allahu shaykhana al-Khamis alladhi mahada lana tariqan wa dafa'a al-hawa al-khasis wa akhadha yukhriju an-nasa min madhhabi iblis fasaqa Allahu tharahu wa ja'ala al-jannata ma'wahu wa mathwahu. Wakubwa wote mliopo hapa na wadogo wanafunzi wenzangu, namuomba Mungu atupe baraka za bwana mkubwa huyu. Nachelea kusema atupe elimu yake. Tukipata elimu kama ya Sheikh Khamis au tukampita yeye, kuna hatari hadithi ya Bwana Mtume Muhammad ikawa haitosomeka vizuri. Bwana Mtume ukisoma Sahihul Bukhari kwenye kitabu Al-Fitani anasema sallallahu alayhi wasallam, la ya'tikum zamanun illa walladhi ba'dahu sharrun minhu hatta talqaw rabbakum. Hadha lisanu nabiyil karim. Bwana Mtume Muhammad anasema hautokujieni wakati, la yatikum zamanun, haitokujieni zama, illa walladhi ba'da sharrun minhu, isipokuwa zama zinofuatia zinakuwa mbaya zaidi kuliko huu wakati mlionao. Ikiwa hadithi hii inalo jambo inalotufundisha ni kwamba kila tukienda mbele hatupandi, tunashuka. Na tunashuka kwa yote ayuhal ikhwa, hasa tunashuka kwenye elimu. Elimu hatupandi, elimu tunashuka. Na nitakupeni baadhi ya adilla kujua kama elimu inashuka haipandi. Hunaka fikratun sayyi'a, kuna mawazo yamepatikana zama hizi, wa ana wallahi la aqbaluha, ayo mawazo mapya yalopatikana mimi siwafiki. Baadhi ikhwanina wanasema sasa hivi elimu imepanuka, elimu imekuwa sio dhiki tena elimu sasa hivi. Kuna maneno hayo, mimi siwafiki hayo maneno. Mtu mmoja simtaji jina, mimi namhifadhi ili na mie Mola anihifadhi, nahitaji kuhifadhiwa na Mungu atuhifadhi sote inshallah. Alikuja mahala msikitini na mimi nipo, na kwa bahati msikiti niliopo mnaujua ni msikiti wa Mtoro. Akaja mtu, kilichomleta pale ni kufanya da'wa, kuja kulingania. Walhamdulillahi rabbil alamin, katika wahadhiri wetu hawa akayasema maneno yenye kuashiria kwamba hivi sasa elimu sio dhiki, ushindwe mwenyewe tu, elimu imejaa mara moja, ukiamka umeshaipata elimu, sio kutaabika tena kama zamani. Qala dhaka rajul, akaleta mfano wa kuthibitisha anachokisema. Akasema kwa mfano tunasoma soma fikhi, na hasa fikhi ya ibada, maana kuna ibada na muamala. Kwenye ibada kuna kitabul janaza, ni kile kitabu au milango ya namna ya kuzikana tukifa. Akasema haya maneno na sasa namnukuu. Alisema zamani ilikuwa unaweza ukakaa mbele ya Sheikh mwaka mzima miwili unafundishwa kitabul janaza, na wakati mwingine muda unapita huo. Siku hizi hamna tabu, we fungua simu tu, ukifungua simu unasoma kitabul janaza. Lakini kama simu haitokutosha, mimi nimekuja na vitabu hapa nauza, ana vijarida hivi kaja navyo, Hivi naviuza shilingi 5,000 mpaka 7, anapata mtu kujua kitabu janaza kwa kile kijarida chake kile. Anajua kinatosha. Tena hakuna haja ya kurejea kina Imamu Nawawi, kina Rafi'i, kina nani. La, ni kijarida cha 500 tu. Yani kwa 500 unajua kitabu janaza. Yakaniudhi yale maneno. Nikaudhika. Alipokaa nikanyanyuka. Nikamwambia tunakushukuru. Tunakushukuru kutuletea njia za mkato kufika kwenye elimu. Tunakushukuru sana. Lakini uturidhie tukuulize. Tuna maswali sisi ambayo pengine ukiondoka hichi kitabu kitakuwa hatutupi majawabu, hatutopata majibu ya mashakili yetu, tukuulize kabisa. Akanambia tafadhali. Nikamwambia nina maswali 10 kuhusu kitabu janaza. 10. La kwanza, nakuuliza, tumesafiri baharini sisi, jahazini wa ila akhiri. Mule jahazini kuna mmoja wetu amekufa, amefia jahazini tukiwa safarini, na kusema kweli wala hatujui bara tutafika lini. Hapana shaka yoyote juu ya kumkosha maji, tuko baharini sisi, tutamkosha, maji tunayo. Hatuna tatizo la kafan, sanda zile zile nguo zake zitatosha, sisi tutamvalisha sanda, imekwisha. Hakuna dhiki kumswalia, tutaswali tu, na pengine itafika mahala kibla chetu itakuwa ni kule na kwenda jahazi, tutaswali. Na kuomba utusaidie kwenye hichi kitabu chako kinasema tutamzikaje, na hatujui bara tutafika lini. Tunaomba hichi kitabu cha 500 kilichosheheni elimu ya uzishi kitusaidie tutazikaje. Tumeshamkosha kwa maji ya bahari ambayo kayaruhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama alipoulizwa kuhusu maji ya bahari, qala huwa tahuru mauhu walhillu maitatu. Tunazikaje sisi huyu mtu? Tumwache atuoze? Yani kitabu hichi kina jawabu gani? Nisaidie. Nilipomwangalia chini amekaa, nikamkuta kanitizama hivi. Nikamwambia nalo la pili, tumesafiri pia kwenye chombo, tuko Waislamu na makafiri, chombo kimoja. Limetokea tatizo kwenye chombo, tumekufa wote, na tumekufa kwa sura ambayo haiwezekani kutubagua, haiwezekani tamizi, haulai muslimuna wa haulai alkufar. Na tunajua marufuku kuwasalia makafiri, sio? Bali ni lazima wajib ala kifaya kuwasalia Waislamu, na kuwabagua hatuwezi. Tunafanyaje? Akanyanyuka yule bwana, akanyanyuka akamwambia Sheikh, wacha watu wakasome kwa masheikh, kitabu changu hakitoshi, lakini nunueni, ni 500 tu. Mimi nauza 500 500, nunueni. Fikra kama hizi zinazalisha dharau kwa watu wakubwa kama kina Sheikh Hamisi waliohangaika kusomesha watu ulufu sanawati, wanahangaikia roho za watu. Elimu haipandi, elimu inashuka. Na ndio maneno ya Mtume Muhammad, ukiyapima utayakuta yako hivyo. Amesema Mtume tena, khairul qarni afdalul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Zama bora kwa yote ni zile zama alizokuwepo Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kisha waliofuata, halafu waliofuata. Ukitizama hadithi hii unagundua nini? Tunapanda tunashuka. Ikiwa leo elimu imekuwa na ameikuza nani? Imekuza. Hapa nilipoanza kumshukuru Mungu nimesema hivi, alhamdulillahi alladhi ja'ala sa'adata almutaakhirina fima fa'alahu almutaqaddimun. Kufaulu sisi sio sisi, ni watu wamefanya kazi huko nyuma. Ikiwa leo elimu imekuwa, itakuwa wale kina Sheikh Hamisi wanafunzi wetu, wajukuu zetu, haifai tena kusema hayo maneno, haifai hata kidogo. Mimi nimepata bahati leo kuhudhuria hapa. Naita bahati kwa pia si mara ya kwanza, nimekuja mara zote katika hauli hii, na inshallah sitokosa kuja maadama ruhi fi jasadi. Nitahudhuria jambo kama najua baraka gani napata hapa. Leo ni bahati kwa sababu mimi nimerejea jana kutoka Zanzibar. Kule Zanzibar nilikwenda kwa ziara tu ya watu wakubwa. Nimekwenda kumzuru Alhabibu Ahmad bin Abi Bakar bin Smith pale Malindi. Nimekwenda kumzuru Al-Alamatu Nihrir Sheikh Suleiman Al-Alawi. Yani nimetoka kwa bwana mkubwa na leo nipo kwa bwana mkubwa. Bahati yangu hiyo. Sikuishia hapo. Nimewazuru mabwana pale Zanzibar, nikaendesha gari mpaka Makunduchi kwa babu yangu Sheikh Hassan bin Amiri Shirazi. Mwenyezi Mungu amrehemu, ambarikie na atupe nafahati zake. Sasa ukimtaja Sheikh Hassan bin Amir Shirazi unaangalia sura ya baba yangu Sheikh Jongo. Yeye ndo ana siri ya huyo bwana mkubwa huyo, siri yake anayo yeye. Nimekwenda kumzuru mwanafunzi wake Said nani Amrtaji Amir. Nimemzuru Sheikh Fatawi bin Isa. Nimekwenda watembelea hao watu na leo niko hapa. Ndo nashukuru nina bahati mimi. Nimetoka kwenye usuli nimekuja kwenye furui. Mungu atupe baraka zao inshallah.
Sasa nataka kukaa mimi hapa chini. Habari ya kwamba elimu haipandi inashuka ndio kitu kinachoniogopesha. Yani faman baada haula, ikiwa aliondoka kwenye hii dunia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fajaa ajilu sahaba, hawakufika masahaba ushuru miishari ya elimu ya Mtume Muhammad, na hadithi ukizifuata na athari zao zinakiri hivyo, hakuna alomfika Mtume ushuru miishari ya elimu yake. Haya, wamekuja tabi'in, tabi'in wamekuja kina Katada, kina Ikrima, kina Muhammad bin Dinari wa ghairuhum, wanakiri kwenye maandiko yao kwamba hawakufika elimu ya masahaba. Thumma man tabi tabi'in, hawakufika elimu ya tabi'in. Thumma man almutaqaddimuna walmutaakhiruna walmuhaqqiquna, wamepita. Kila ukimwangalia mtu aliyeondoka, aliyeachwa hafiki robo ya alichokwenda nacho huyo alokwenda. Silsila ndiyo hiyo, ndiyo hiyo. Sasa katika hauli hii tumekuja kutabaruku na kumtaja marhum Sheikh Khamis bin Said bin Khalfani. Mwenyezi Mungu amweke jirani na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mpaka leo, na nyinyi wenzangu wadogo kama mimi ni mashahidi, lakini ninao wazazi hapa wakubwa watakiri ninachosema. Mpaka leo tumemuona nani, yani suratan wa maana, aliyefika kuwa kama Sheikh Said Khamis bin Said mpaka leo. Yani tukifanya mukarana tumpate nani mwingine tuweke hivi, huyu ni Sheikh Khamis na huyu ni mwingine. Sasa hawa wako sawa kwa takwa yao, kwa ilmu yao, kwa karamu yao, kwa zuhudi yao. Nani mwingine? Hayupo tena. Haya, tuna wazee wetu hapa, kuna murabbi. Haya, tuna wazee wetu kina Sheikh Jongo wamekaa hapa, ndio taa zilizobakia. Faman ba'dahum, wakishaondoka wao, halafu na tunashuka, mjue hatupandi. Hatupandi, mawazo hayo futeni, wataondoka na hawa. Na mimi naogopa pengine muda wao umekaribia kabisa kuondoka. Sisemi wanakufa waniswame hawa watu. Lakini nikiwaangalia sura zao naogopa kabisa, nyinyi wenzangu mnielewe. Murabbi Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin, mkimuuliza hivi, Sheikh Mahmudi, unayo matumaini umri ulionao utapata kama huo mwingine ujao? Yani kafika mtu sabinati thamaninati, anatamaa ya miaka 80 tena ijayo. Maana yake nini? Karibu anaondoka huyu mzee. Sheikh Ahmad, basi ngoja nikuache baba, wewe bado upo. Wewe bado upo, huondoki. Hawa karibu wanaondoka sasa hivi. Tutakusanyikana hapa, tunalizana, tunalia. Walbukau la yusmin wala yughni min jui, kulia hakujawahi kumsaidia mtu. Wakisha kuwa hawapo, wale wasiofaa ndo watafaa. Utaona wapatikana watu hawafai kabisa, itakuwa sasa wao ndo wamefaa wakati kama huo. Leo aibu sana kufika mahali mtu kama mie nikaambiwa shekhe, kuna rafiki yangu Sheikh Simo naye akaitwa shekhe, wakati wa mabwana huyu abebi viatu vyao huyu, lakini ndo shekhe wetu wa wilaya. Wilaya ya Kilwa, ukitafuta murabbi wa wilaya ile ambaye kapewa zimamu awabebe watu wa Kilwa wote waelekee peponi kwa juhudi yake, si ndio huyu? Hatakiwi mtu wa Kilwa kwenda motoni maadamu upo Kilwa, ndo kazi yako. Ukimsikia shekhe wa mkoa kama ndugu yangu nampenda kweli huyu, wewe bwana, watu wa pwani wamekabidhiwa mikononi mwako na Mungu wapeleke peponi. Sijui mpaka leo ushapata wangapi, sijui. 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 Ikhwati al-a'izza, faman ba'dahum, na hali itakuwaje wakishamalizika? Sasa nani atatusaidia dunia hii? Sasa kiama kimefika, itakuwa tunakwenda wapi sasa? Na wahusieni wadogo wenzangu wote hapa, tuchangamkie fursa iliyoko sasa, tupunguze kusema, tukithirishe kusoma. Hizi ni zile zama qalla almutaallimuna wa kathura almutakallimuna. Siku hizi wasemaji kila siku wanazaliwa. Yaani ukiamka unakuta mtu kashazuka kule naye anasema, kila mtu falkullu yatashaykh, kila mmoja msemaji. Siku hizi kuisemea hii dini, nilivyoona mimi mambo yanavyokwenda, kibali chake sio kusoma. Siku hizi sio mpaka usome ndo useme. Kusema ni maamuzi tu. Ukiamka unaamua leo nasema. Na ukiamua nasema, unaweza ukawa umeamua kidogo. Unawaita na hawa. Unawaita hawa. Hawa wana sadaka yao ndogo tu, ukiwaita wanakuja. Alafu unavaa kanzu na kizibao kama cha baba yangu alichovaa kizuri, unasimama pale kwenye hizi ndude, nahmaduhu wa nasta'inuhu amma ba'du, hivyo mambo. Wacheni kuitukana hii dini, mnaikorofisha na tunaelekea kubaya. Turudini darasani. Na hakuna kutosheka, hakuna kusema mimi nimesoma ndo basi. Kila ukisoma mbali, alilmu kaljabali mahma tartafi'u ila al-a'la tajidu al-fursata limulahadhati al-ba'id. Elimu ni kama mlima, kila ukipanda juu zaidi, si ndo unaona mbali zaidi? Sisi bado mlima wa elimu hatujaupanda, tuko chini kabisa huku, hatutaki kusoma, hatutafuti takwa. Sasa hivi juhudi ninayoiona mimi, Wale talaba walioamua kuwa mashekhe na wao, juhudi nayoiona mimi ni kazi mbili tu. Ya kwanza ni kutafuta pesa kwa ile elimu yao ndogo, cha pili ni kushughulikia kutafuta umaarufu. Kila mmoja anapambana awe maarufu. Sasa sijui maarufu ardhini, maarufu mbinguni, maarufu motoni, lastu adri. Tunagombania umaarufu na pesa. Dini hiyo inakufa. Imeachwa na kina Sheikh Hamisi ikiwa safi, wamelea watu, kuna Sheikh Jongo kasomeshwa watu kama hawa. Sasa baada yao ni nani mwingine? Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Qalla almutaallimuna wa kathura almutakallimuna. Ni Sheikh Uthmani bin Khamis hafidhahullah. Kwa mujibu wa saa ambayo mimi naiona mbele yangu, ule mshale wa saa umekaa katikati pale. Sasa sijui ni saa 4 au saa 5. Saa 4 ile? Umekaa baina baina. Hivi sasa niombe hadhara hii nimsimamishe kwa heshima na taadhima kubwa Sheikh Hamisi, Sheikh wa mkoa wa Pwani, aseme atakachosema, lakini kubwa zaidi amkaribishe mzee wetu.
Kalela Online TV, elimu ya dini, tiba ya jamii.